Niliuza rice cooker. Ukiangalia kwenye product zangu hapa kuna product inaitwa rice cooker hii hapa, lakini nataka nikuonyeshe kitu. Njoo hapa kwenye stock tracker, angalia rice cooker iko wapi. Kwa sababu huko kwenye product ipo, so kwenye stock tracker lazima itakuwepo. Rice cooker hii hapa. Unaona? Inasema purchased 18, sold ni 0, amna ilouzwa, kwa hiyo maana yake bado zimebaki 18. So let's say kwenye sales table hapa niliuza, kwa nitabonyeza right click, insert rows above, taandika hapa tufanye tarehe 26 hiyo hiyo 2025. Let's say hapa rice cooker 5 liter niliuza piece tuseme 10. Huyu mteja tuseme alikuwa ni mkoani, aliagiza piece 10, labda ni anafanya biashara. Alafu huyu mteja ni mpya, hajawahi kununua kwangu bidhaa yoyote. Unit moja nilimuuzia ngapi? Tufanye unit moja labda nimuuzie 60,000. Nimuuzie 60,000. Alafu alilipa kwa kutumia e-money mitandao. Let's say alinilipa kupitia tufanye CRDB. Hapa kuna brief description. Kwenye brief description naweza nikaandika chochote. Let's say nimeamua kuandika tu account number, labda na account number nyingi, tuseme alilipa kwenye account number. Kwa ujumla inakuja ni 600,000. Kwa hiyo 60,000 mara 10, 600,000 huku inatokea. Okay. So nimeuza pisi 10. Tukirudi kwenye stock tracker kwenye rice cooker pale utakuta imeshaji update. Zilikuwa ni pisi 18 zimenunuliwa, sasa hivi zimekuwa sold 10, so zimebaki 8. Okay? Sawa. Let's say hapa kwenye sales table tena, let's say nikauza hii bidhaa hapa. So kila bidhaa unayo update inakuwa hivyo hivyo, inatokea taarifa hivyo. Let's say niliuza washing machine 8 kg. Ukija kwenye stock tracker washing machine hii hapa 8 kg. Zimenunuliwa 18, 0 hamna iliyouzwa, zimebaki 18. Zimenunuliwa 18, hakuna iliyouzwa, kwa zimebaki 18. Okay. Njoo hapa kwenye, so nakuja hapa kwenye sales table. Let's say ilikuwa ni tarehe 26, tarehe 26 mwezi wa 4 2025. Okay, utakuja uta select hapa, ilikuwa ni washing machine tumesema hii hapa. Pisi ngapi? So tumeuza pisi 12. Huyu mteja alikuwa ni wa, tuseme naye alikuwa ni wa nje ya mkoa. Taandika hapa alikuwa ni new customer maybe, alikuwa ni mteja mpya, hajawahi kuchukua product yoyote. Pisi moja niliuza 230,000. Alilipa kwa kutumia e-money, let's say e-money alitumia. Alafu account, let's say labda alilipa, tufanye alilipa let's say kwa kutumia M-Pesa. Okay. Description labda nitasema labda yupo, naweza nikasema labda yupo Mbeya. Anything hapa naandika ambacho ni important kuhusu hii order, naandika labda Mbeya. So nita save hapa. Then tuna table hapa inaitwa expense table. Kwenye expense table utakuwa unajaza zile gharama zingine zingine za biashara.
Usafiri, transport, sijui kodi, sijui umelipa nini, umelipa hivi. Ukija hapa kwa mfano hapa kunakuwa kuna option nyingi utazikuta hapa. Ngoja nikuze kidogo ili uone vizuri hapa. Click hapa, unaona kuna hizi, utaona kuna ads, kuna contribution, kuna debts labda ni madeni, kuna delivery, kuna bili ya umeme, kuna fuel, labda kuna leseni fulani za biashara, kuna vibali fulani ulilipia, kuna mabando ya simu, kuna rent, labda kuna salary ulilipa watu mishahara, kuna security, kuna subscriptions, labda kuna some application unatumia una subscribe, kuna tax labda ulilipa, kuna labda hela ya fundi, vifaa, transport, waste collection bills and other. Okay, so let's say kwenye hii biashara yangu, ngoja tujaze some expense hapa, let's say tarehe, and mind you, kile unachokijaza hapa, ukija hapa kwenye dashboard utakuta data zina change, data hizi zote zina change. Kwa mfano ukiangalia hapa total expense ni 80,000, gross profit ni 2,015,000, net profit ni 1,000,000, gross profit 2,215,000, net profit 1,935,000. So kwa mfano kwenye expense hapa nikaingiza labda nikasema tarehe, let's say tarehe 8 mwezi wa 4 2025 nilitumia expense ya ads, sponsored ads hizi, labda nilifanya tangazo mtandaoni, taandika hapa labda ilikuwa ni Instagram for ilikuwa na 5 days maybe. Hii expense ni ile ambayo inajirudia? Hapana, hii is not constant, haiko fixed kama ilivyo let's say bili ya maji au ilivyo kodi ya chumba au ya frame, hiyo iko fixed, lakini hii it is not recurring, so nitaweka no. Recurring maana yake kujirudia, hii haijirudii. Period, kwa sababu haijirudii nitaweka none. Total cost, labda hili tangazo nilitumia jumla ya shilingi 65,000. Nililipia kwa nini? Obvious itakuwa nililipia kwa e-money and account, let's say nimetumia kadi yangu ya Voda. Description utaandika let's say labda nilikuwa na target, au tufanye hivi, ilikuwa tu ni Instagram and Facebook. Labda itangazo nilirusha tu Instagram and Facebook. So now you can see here kwa ni 65,000. Labda tufanye tena, nilitumia gharama ya kwa ukija kwenye kwanza, ukija hapo kwenye dashboard utakuta price imesha, expense imesha change, gross profit imebaki vile vile, lakini net profit imepungua zaidi kwa sababu expense imeongezeka. Ilikuwa 80,000, sasa hivi ni 145,000. So tukija hapa kwenye, turudi hapo kwenye expense table, hebu say niliingia expense nyingine, gharama nyingine ambayo nilitumia set row above kwenye tarehe 26, labda tarehe 26 mwezi wa 4 2025, labda tuseme nilitoa hela ya fundi, nilimlipa fundi technician hapa, AC repair, AC repair. Okay, ni kitu ambacho kinajirudia? No, it is not a fixed, huwa kinatokea tu Sometimes period pia nitaweka none. Costs tuseme ili ni cost 60,000 kulipia hii AC ya dukani. Alafu payment cash. Account kwa sababu ni cash, hapo pia nitatafuta cash kwa wapi, nitaweka tu cash. Description fundi wa AC, labda nitaandika hivyo, ndio. Then nitakuwa na save hapa kazi yangu, kila enter data na save. Now kija kwenye dashboard utakuta imechange tena, imeshafika 205,000 na net profit imepungua. Na hizi graph huku zote na zenyewe zinaji update, lakini kuna zingine zinachelewa kuji update. Unaweza kushangaa mbona na add data lakini kuna zingine hazichange, isikupe shida. Ukishamaliza kuingiza data zako zote, si ndio? And kingine muhimu hapo, kwa mfano kwenye kingine nilikuwa nimesahau kuonyesha hapa kwenye product hapa, unaona hizi product hazijapangiliwa in alphabetical order, mara air cooler, air cooler, A ziko huku chini, food, sijui microwave, yani zime kiasi ambacho kiingia humu ukiwa unatafuta product unakuta zimesambaratika sambaratika, hujui A iko wapi, unaenda huku unakutana na T na H, kwa hiyo inakusumbua kutafuta. Unaweza ukafanya hivi, ukaja hapa ukaklik hii table, uka highlight, uka hold alafu uka highlight hivi. Kisha highlight unakuja hapa kwenye sort and filter from A to Z, zinakuwa zimeshajipanga from A to Z. Ukija na kwenye stock tracker na kwenye zinakuwa tayari zimeshajipanga kote from A to Z, na data zake zinakuwa na zenyewe zinaenda kile inapobadilika, yani kila moja ina move na data zake vile vile. So ukija tena hapa kwenye sales table ukiwa unachagua unakuta zimejipanga. Kwa hiyo ukisema tu washing machine unajua okay, W itakuwa huko chini obvious. Okay. So tumeshamaliza kujaza data zetu. The next thing hapa, kwa sababu kuna baadhi ya graph hazijaji update, utakachokifanya ambacho utatakiwa ukifanye ni hiki hapa. Utasave hapa tu file, utabonyeza hapa save. Ukishabonyeza save uta close ile file. Ukisha close utakuja utalifungua tena. Okay, sasa hapa tuna uhakika data zetu zote zimeshaji update. Data zetu zote zimeshaji update. Ukishamaliza kuenter data zako wewe save, funga ile file, ilifungue tena, data zote zinakuwa zimejirefresh za kwenye graph. Kuna baadhi ya graph zinachelewa hapa kujirefresh, lakini zote tayari sasa hivi zimeshajirefresh. Okay, so hapo tunakuwa tunaona tuna number of sales, tuna total sales, tuna total purchase ilikuwa ni shilingi ngapi, expense jumla ilikuwa shilingi ngapi, gross profit ilikuwa ni ngapi. Gross profit tunachukua hii hapa, total purchase toa sales. I mean unachukua total sales toa total purchase, yani unachukua mauzo toa manunuzi. Kwa hiyo unachukua sales minus purchase, unapata gross profit. Kupata net profit sasa unaenda unatoa tena na ile expense, yani out.